Mheshimiwa Judith Silvio Kapinga, Mbunge, Waziri wa Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Cheng Mingjian, Balozi wa Jamhuri ya Watu wa China nchini Tanzania. Bi Latifa Hamis, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. Bwana Chu Kun, mshauri wa uchumi, ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Watu wa China nchini Tanzania. Natambua uwepo wa kaka yangu Mheshimiwa Balozi John Ulanga, Mkurugenzi wa Diplomasia ya Uchumi, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wakuu wa taasisi za serikali na sekta binafsi mliopo. Namuona mkurugenzi mtendaji wa TPSF, mkurugenzi wa Tanzania Women's Chamber of Commerce, mkurugenzi wa GS1 Tanzania, Mheshimiwa Fatuma Kange, mbunge mteule wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki, wafadhili wa mkutano huu kama walivyotangulia kujitambulisha hapo awali, wawakilishi wa sekta binafsi, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Kazi na utu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Mheshimiwa Balozi Waziri Rajabu Salum, Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, ambaye leo anahudhuru, naomba kutoa maelezo ya ziada kuhusu fursa ya kuuza bidhaa nchini China bila ushuru kama ifuatavyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyabiashara, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana hapo leo katika mkutano huu muhimu wa wadau, mkutano wa awali kwa ajili ya kutuwezesha kujenga uelewa wa fursa za kuuza nchini China bila ushuru. Aidha, kipekee napenda kuishukuru ofisi ya ubalozi wa China nchini Tanzania pia na wadau wote ambao kiukweli wamewezesha maandalizi ya mkutano huu kama ambavyo tumewasikia hapa. Aidha, ninawashukuru pia ninyi washiriki wote kwa kuridhia mwaliko wetu na kuweza kutenga muda wa kushiriki jukwaa hili muhimu linalowakutanisha sisi Wizara mahususi ya Biashara na wadau wetu kutoka serikalini na sekta binafsi kwa ajili ya kujadili namna bora ya kutumia fursa zilizopo katika biashara ya kimataifa na kukuza mauzo ya nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wafanyabiashara, wageni waalikwa, Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuweka mazingira wezeshi kwa biashara, uwekezaji na ukuzaji wa sekta ya viwanda kwa lengo la kuongeza ushindani wa bidhaa za Tanzania katika masoko ya kikanda na kimataifa. Katika utekelezaji wa ajenda hiyo, serikali imeendelea kushiriki kikamilifu katika mikataba mbalimbali ya biashara ya kikanda na kimataifa inayotoa fursa ya upendeleo wa uuzaji wa bidhaa bila ushuru au ushuru wa chini kwa bidhaa zinazozalishwa Tanzania. Fursa hizi ni muhimu sana kwa kuongeza mauzo nje, kuvutia uwekezaji, kuongeza ajira na kukuza uchumi wa taifa kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania inanufaika na mifumo mbalimbali ya biashara yenye upendeleo ikiwemo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, Eneo Huru la Biashara la Afrika AfCFTA, pamoja na fursa chini ya mikataba kama ule wa Marekani wa AGOA, Ulaya kupitia Everything But Arms EBA, Uingereza kupitia DCTS, na leo tumeona upendeleo maalum kabisa kama tulivyoelezwa kutoka kwa marafiki zetu wa China. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia mifumo hiyo, bidhaa nyingi zinazozalishwa nchini zinaweza kuingia katika masoko makubwa duniani bila ushuru, au kwa ushuru wa kiwango cha chini. Hii ni fursa adhimu ambayo wafanyabiashara na wazalishaji wetu wanapaswa kuitumia kikamilifu. Hata hivyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na uwepo wa fursa hizi, bado kiwango cha matumizi yake hakijafikia matarajio. Baadhi ya changamoto zinazokwamisha matumizi ya fursa hizi ni pamoja na uelewa mdogo kuhusu taratibu za biashara za kimataifa, kukidhi viwango na ubora wa bidhaa, gharama za uzalishaji na usafirishaji, pamoja na changamoto za upatikanaji wa taarifa za masoko husika. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu wafanyabiashara, kikao hiki kinatoa nafasi muhimu ya kujadili kwa pamoja namna bora ya kuongeza ushirikiano kati yetu sisi serikali, sekta binafsi na taasisi zinazohusika katika biashara ili kuhakikisha wafanyabiashara wetu wanatumia kikamilifu fursa za uuzaji nje bila ushuru. Ni muhimu kuendelea kuhamasisha uzalishaji wenye tija, kuongeza thamani ya bidhaa zetu, kuimarisha ubora na kufuata viwango. Mheshimiwa mgeni rasmi, China imewezesha upatikanaji wa soko kubwa na muhimu kwa Tanzania. Aidha, mahusiano ya kiuchumi na nchi ya China yameendelea kuimarika na vile vile kuna mahitaji makubwa ya bidhaa na huduma kwa pande zote mbili. Kama tulivyoelezwa katika wasilisho lililopita, uuzaji wa bidhaa hizi utazingatia vigezo vya uasili wa bidhaa, yani rules of origin, kwa kuzingatia kuwa bidhaa hiyo imezalishwa nchini kwa 100%, yani the goods originate in Tanzania 100%, au uchakataji wa bidhaa ambazo zimeagizwa kutoka nje ya Tanzania, sufficient processing, na kuhakikisha kunakuwa na nyaraka zote muhimu, yani all valid documentations, kama kupitia chemba yetu ya biashara TNCC na ile ya China General Administration of Customs GACC. Ndugu wafanyabiashara, kama ambavyo tutasikia kutoka kwa Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali kupitia Wizara ya Viwanda na Biashara itaendelea kushirikiana na wadau wote kuhakikisha mazingira ya biashara yanaendelea kuboreshwa. Tutaendelea kufanya mapitio ya sera, sheria na kanuni ili kuondoa vikwazo visivyo vya lazima katika biashara na uwekezaji. Kadhalika, tunaendelea kuimarisha huduma za uwezeshaji biashara, kutoa elimu kwa wafanyabiashara kuhusu taratibu za mauzo pamoja na kushirikiana na taasisi mbalimbali katika kukuza bidhaa za Tanzania ndani na nje ya nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie fursa hii kuwahimiza wafanyabiashara na wazalishaji wa Tanzania kuchangamkia fursa zilizopo katika masoko ya kikanda na kimataifa na hususan kwa leo hii kwa soko la China. Dunia sasa inahitaji ushindani, ubora na ubunifu. Tuna wajibu sote kuhakikisha bidhaa za Tanzania zinakuwa chaguo la kwanza katika masoko mbalimbali duniani. Aidha, ni muhimu kwa sekta binafsi kuendelea kushirikiana kwa karibu na serikali katika kutoa maoni na mapendekezo yatakayosaidia kuboresha zaidi mazingira ya biashara na uwekezaji nchini Tanzania. Tuna matumaini kama wizara kuwa majadiliano yatakayofanyika hapa leo yataibua mawazo chanya, mawazo mapya, mikakati madhubuti ili kuwa na ushirikiano wenye tija katika kuongeza matumizi ya fursa za matumizi ya uuzaji wa bidhaa bila ushuru kwa manufaa yetu sote. Kwa mara nyingine tena, kwa niaba ya Katibu Mkuu, nawashukuru na kuwapongeza wote tulioshirikiana kuandaa kikao hiki na wakaribisha wote tushiriki kikamilifu katika mjadala huu muhimu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.